Ehe, tunamuona Mimi Mars ni mrembo ambaye naye kafika hapa. Mimi Mars, mambo vipi?
Wamekaa wapi? Mimi nataka
Mimi Mars, bwana, tuko na Mimi Mars hapa. Mambo vipi?
poa, mambo ya poa, shwari.
Swali. Hongera sana kwa kupendeza.
Asante sana, nashukuru.
Hizo hereni shilingi ngapi?
Naam?
Hereni hizo shilingi ngapi?
Ah, hiyo haikuhusu, mradi zimenipendeza ndo la msingi.
Bwana, unaizungumziaje hii uzinduzi wa tamthilia ya Jua Kali?
Nimeifurahia, nimependa, nimefurahi kwamba tumeweza kukutana tena na cast na crew ambao tulikuwa nao on set. And tumeweza kuangalia kwa pamoja episode ya kwanza, maana wote bado tulikuwa tujaangalia. So yeah.
Umehusika na wewe mle ndani?
Nipo nacheza kama binti anaitwa Maria, ni binti mlokole na pia ni mfanyakazi wa ofisi ya Professor Bill.
Hiyo sini ambayo uliwekewa ama tu ni wewe mwenyewe tu ni kwamba ulipangiwa ama wewe mwenyewe uli...
Script ilivyoandikwa na nilivyopigiwa simu niliitwa kwa ajili ya Maria. Kwa hiyo nimeikuta na nikaweza kuitendea haki. Yeah.
Sasa comment zilikuwaje baada ya sasa tamthilia kutoka sasa?
Ndio kama wewe ulivyonifuata, kwa bado sijajumuika na watu nijue inakuaje, sijaangalia simu nijue inakuaje. Kwa hiyo nikimaliza hapa nadhani nitaenda kufahamu.
Watu wanajiuliza Mimi Mars sasa hivi wewe kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kama upo kimya hivi, ngoma tu ni kutoka kwako. Ikoje hii?
Nimetoa ngoma inaitwa Haina Maana. Kama mtu ananifuatilia vizuri na ni shabiki yangu atalijua hilo, na wanasubiria ngoma za 2020 ambazo zitakuja hivi karibuni.
Hii ni 20, hii ni 2021.
2021, yeah, 2021.
Kwa baada ya hapo sasa, Mimi Mars inasemekana kwamba ile siku ya kwanza kabisa uliopostiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz, moyo wako kama ulilipuka hivi ukuamini.
Wewe uliona wapi?
Mambo hayo mitandaoni hapo, huko na kule.
Mtandaoni, lakini naomba uwe sure kabla hujaniuliza swali. Usiniulize tu swali ili kujifaidisha wewe. Sawa.
Aiwa, yeah.
Nashukuru sana. Asante.
Okay, basi huyo alikuwa ni Mimi Mars ambaye kafunguka vitu viwili vitatu hivi kuhusu baada ya kuonekana hapa Mlimani City jijini. Naye anakuambia kwamba ameshiriki kwenye hii tamthilia ya Jua Likali, na amezungumza kwamba alicheza mle ndani kama binti aliyeokoka, na amesema kwamba siku ya kwanza kabisa ambayo alipostiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz, bwana, ilikuwa mambo ni mazuri sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi. Bwana, kule naona kuna mwanamuziki Harmonize Konde Boy naye yupo hapa, naona anaingia kule. Bwana, mambo ni mengi sana bwana mtazamaji, ni kwamba huyo ni mwanamuziki Harmonize Konde Boy, kuna Country Boy yuko hapo. Ni kwamba tunamwona mwanamuziki Harmonize kafika hapa na Wasafi. Naona hapo mabouncer wako nao bega kwa bega hapa wanamuelekeza, sijajua kuna jambo gani wanamwelekeza hapa Konde Boy. Tunamuona Country Boy amembeba bwana, huyo ni mwanamuziki picha City jijini Dar es Salaam ya uzinduzi wa tamthilia Jua Kali. Ni kwamba watu hawako mahali hapa, wamekuja watu kwenye maeneo haya.